Zote ambazo zinapatikana kwenye hiyo.
Ndio. Njoo Isa, njoo.
Acha tuendelea tuna.
Isa, rudi hapa.
Njoo hapo Isa. Naam.
Tuambie labda kwa ufupi, unatarajia kuona collab ya nani humo ndani?
Umo nafikiri itakuwa ni msanii wa kwanza aliyebahatika kwenye albamu yake kuwaweka majiant wawili, yaani Diamond na Alikiba kwa wakati mmoja.
Kwa unataka kuniambia wote wapo ndani?
Wapo. Diamond yupo na Alikiba pia yupo. Kwa hiyo atakuwa ni msanii wa kwanza aliyebahatika katika nchi hii.
Walipo
Sio kufanya nyimbo, kwenye albamu yake kuwepo wasanii wawili ambao ni wapinzani, walikuwa wapinzani wakubwa kipindi hicho.
kwa sasa hivi sio wapinzani. Kwa sasa hivi sio wapinzani.
Wewe unasikia upinzani sasa hivi?
Kwa hiyo upinzani upo kati ya nani na nani kwa sasa?
Mambo si huja kuondoka. Hamna, Diamond hivi hana mpinzani yoyote. Diamond ana daraja lake kishafika.
Rais president wa muziki Tanzania.
Unajua ubaya katika nchi hii, ukiona unasifiwa na watu na Watanzania, jitafakari mara mbili. Kwa sababu wengi ambao waliofanikiwa ni wale ambao wanapondwa. Wakinywa juu kupigana, kafanikiwa hajafanikiwa. Samatta juu mpira, kafanikiwa hajafanikiwa. Diamond juu kuimba, ndio wao ambao wanapondwa, ndio wao wanafanikiwa. Kwa hiyo ukijua nawe unasifiwa sana, jitafakari mara mbili.
Okay, sawa. Ricardo Momo, umecheza soka nafahamu ulikuwa maarufu at that time, pia mpaka sasa bado ni maarufu kwenye soka, una nafasi yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kwenye uandishi habari una nafasi yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za ndani imepenya bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumesema tumekuelewa. Wewe ni mtoto wa Kariakoo.
Naam.
Diamond pia ni mtoto wa Kariakoo. Inasemekana that time wakati hao wawili wanashindanishwa na mashabiki, ni watoto wa Kariakoo waliamua hilo kuwashindanisha. Hii story ni ya kweli?
Haya mambo yalianzia huko. Kweli yalianzia Kariakoo. Na mimi nakumbuka yalianzia tena, nakumbuka sasa mimi nilibahatika kukaa hizi kempu mbili hizi. Nishakubahatika japokuwa kempu moja hii sikukaa sana. Lakini nakumbuka walikuwa wako wamekaa nyumbani tu hivi. Afu mjadala ndo ukaanza kama masiara. Wewe huwezi jua, wewe unajua wewe fundi, wewe mbaya. Wewe vipi mbona zubaya, amka wewe, ndo ile akamka naye. Na mpaka unaona mpaka sasa hizi. Lakini nzuri, imesaidia sana.
Okay.
Imesaidia kumfanya Diamond afike mbali zaidi na pia imesaidia kumrejesha ndugu yetu katika ramani ya muziki. Safi sana.
Okay, sawa. Still, kuna kipindi fulani ulienda airport, ukatana na Alikiba na nini. Nakumbuka ile clip ilizua gumzo kidogo, kama unaikumbuka wewe mwenyewe, kwa 2017 18 hivi. Ukaribu wako na Alikiba, mkikutana still bado ni wana, mnapiga story kwa sababu tunatoka Kariakoo.
Kuna biashara alafu na maisha nje ya biashara. Kwenye biashara ya muziki mimi Alikiba sio mshikaji wangu, biashara ya muziki, you know? Lakini nje ya biashara ni mwanangu, kwa sababu juzi nilikuwa Benjamin hapo, tunacheza mechi ya asubuhi Bonanza. Tukakutana naye tukataniana tukaongea vizuri tu.
Ngoja tumalize hapo.
Alafu ukiacha hivyo na mdogo wangu anaitwa Eddie Santos. Ndio mshikaji wake sana sana, lakini kwenye biashara sasa ukija sasa hapo wana hakuna, kwa sababu kila mtu anaangalia upande wake ambao unampa nini, unampa maslahi. Sasa mimi upande wangu ukiangalia unajua wapi tena? Kama siara ni vita kindugu hii.
Sawa, hapo hapo kwa Idi Santos.
Kwa upande gani tena?
At that time nakumbuka mimi nilisoma pale Mchikichini. Hizi story nimezisikia sikia kidogo za Idi Santos kwamba Idi alikuwa karibu sana na Alikiba. At that time ile comeback ya Alikiba, Idi naye alikuwa miongoni mwa watu ambao wanamshabikia kimziki wakati huo. Brother Ricardo Momo akaamua, mdogo wangu, njoo huko, hii ni vita ya kifamilia, njoo kwa brother wako. Hii story ni ya kweli kwamba ulimvuta Idi kuwa karibu na Diamond wakati ule alikuwa ni shabiki wa Alikiba?
Sasa unaweza kumvuta mtu basi mwenyewe kutaka. Yule si ndugu yake. Ni ambao ugomvi ndugu unapogombana chukua jembe ukafanyaje? Ukalima. Hakugombana, ni tena kibinadamu tu, lakini mwisho wa siku ndio kama hivi unavyoona leo watu wako pamoja na ile mambo yalikuwa ya utoto tu yashaisha. Sasa hivi tuna focus vitu vipya kabisa. Nafikiri yupo ndani na amekaa meza moja huko. Umemuona eh? Na kazi anafanya safi. Unamwonaje? Ana gari sasa hivi.
Anawili.
Anakaa gorofani kwa vizuri, mambo mazuri, ananenepa. Kumbuke mwanzo alivyokuwa. Asante sana.
Okay.
Okay.
Sawa, hatujamaliza bado. Ricardo Momo ni za ndani kabisa. Ricardo Momo sawa.
Sawa. Unataka kunikamua sana jamani wewe.
Ricardo Momo alikanusha ile story ambayo tunasikia katika mitandao kwamba Ray alilipishwa kuna faini, wakasema kwamba haina ukweli, haina ukweli kabisa. Ricardo Momo alikuwa meneja wa Harmonize mwanzoni kabisa, wakati Harmonize anatoka, na meneja pia wa Lava Lava at that time. Kama meneja wa WCB, unaumia kiasi gani kuona kuna baadhi ya watu wanajaribu labda kuchafua brandi, kuonekana kwamba WCB inanyonya bado watu still na nini, as a brother wa msanii, lakini pia kama manager inakukata kiasi gani iko kitu?
Narudia neno langu la mwanzo, nilisema kwamba katika nchi ukiona unasifiwa jiangalie mara mbili. Nikasema waliofanikiwa wote ambao wanapingwa, si ndio eh? Wote waliofanikiwa. Mwakinyo si anaongoza kwamba hajui kupigana jamani. Au naongopa? Yuko wapi Mwakinyo sasa hivi? Siko Marekani eh? Na anapambana mwezi wa 9 hapo. Na maana Afanikiwa huyu. Ndio maana anapingwa. Samatta tunaambiwa hajui mpira. Toka tuambiwa hajui mpira mpaka leo yupo Ulaya bado. Wanajua mpira tunao Simba na Yanga hapa tunaona eh. Haya, tumeambiwa Diamond hajui kuimba. Jamani, si mnamuona Diamond sasa hivi anapasua anga tu eh. Lakini angalia wale ambao wanasifiwa na ambao wanajua, unaonaje? Kwa Watanzania akikwambia unajua, jiangalie mara mbili. Huenda akawa ni wanafiki au wanatumia fimbo kumchapia yule ambaye wasiompenda. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo haya maneno kwamba wanapoondoka watu na watu kuchafua lebo ni kitu cha kawaida, kwa sababu lebo ya Wasafi imefanikiwa, sio mashala. Unakujua mtu lebo imefanikiwa, maki achana na wasanii. Naangalia mimi tu lo ambayo nipo nyuma. Unajua mimi percent yangu ni ndogo sana eh? Kwenye muziki ni ndogo, lakini percent yangu naifanya nalipa kodi, nanunua magari, maki sio nanunua magari, nabadilisha magari. Familia yangu iko Dubai sasa hivi mpumzika, nakula upepo kuanzia mama yao mpaka watoto mpaka dada wa kazi naye kaenda kwa Dubai. Kasoro mimi tu. Ushafahamu mzuri. Kwa ukiangalia unaona kabisa kwamba hii ni lebo ambayo imefanikiwa. Kwa hiyo chochote ambacho kimefanikiwa katika nchi hii lazima kipingwe. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo na msanii kutoka kwenye lebo sio jambo la ajabu, kwa sababu moja kipengele cha mkataba kimewekwa kwamba ukitaka kutoka kuna kiasi fulani. Ingekuwa kwamba uruhusiwi kutoka, kile kisifanyaje? Kisingewekwa. Jamani, walijua kabisa kwamba huyu msanii sasa hivi bado ni mchanga, hana uwezo wa kujisaidia, tunamsaidia. Ikifika pindi ana uwezo wa kujisaidia, anaruhusiwa kutoka. Isipokuwa sasa wengi wanaotaka kutoka wanataka kutumia njia ambao walioiona kwa Alikiba ndio itanufaisha.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri hapo? Yaani njia kwamba mimi hapa siwezi kutoka vivi. Sitoke kinyonge, nitoke afu nitafute bifu na ubwana. Ili kijiji ndio yale narudi mwanzo. Ili watu watumie njia ya kama yani kama ya kum, yani kama ya kum, ya kumnanili wenyewe wanasema nini, kama ile ya ku, sio niseme vipi wenyewe wanasema Kiswahili, nimesahau mimi bana, nacheza sana Kiarabu. Wasemaje sio? Yani kama ya kumsimangia yule ambaye rais wao hawampendi. Kwa wanaona kama huyu Diamond huyu sisi tumpendi. Tumsimangie kwa nani? Acha tumsimangie kwa mtu fulani. Kwa nini inakuwa ni masimango? Sio kama anamaanisha labda kama kweli wanakushabikia kwa waongo. Ukuta kujua uongo wao, angalia, unakuta kwenye shida zako wewe sasa hawasimami na wewe. Unajitutumua, ukipata ile uwezo kidogo ndo wanafanya, utapojua watu ni wanafiki.
Sawa.
Naam.
Ricardo, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza ninavyosikia, I'm not sure, kumsii mdogo wako ama brother wako pia ni boss wako kwamba kwenye maamuzi mtu fulani asimamishwe na nini na nini, wako unamwambia bana mara mbili mara mbili, binadamu anatafuta riziki na nini, punguza hasira. Lakini pia unaongoza kwa moyo vijana ambao wamekata tamaa kutokana na bana Diamond ni mtu ambaye anataka vitu viende very straight, unaongoza kwa moyo. Nimeprove kutoka kwa Lukamba, still bado anaheshimu kumpa moyo, na mtu ambaye ulimwambia mara kwanza uwe kati na mshuti Rich Mavoko nchini Nairobi, nchini Kenya, mimi Nairobi. Lakini still kuna hii kwamba why wasanii kutoka WCB wanapata endorsement, labda Harmonize alipata hii na hii, Rayvanny alipata hii na hii. Shida watu wanarudi pale pale. Sawa, umesema sababu hiyo. Unafikiri kwa nini wakienda na WCB wapate endorsement? Kwa sababu endorsement zinakuwa ndogo, ndio maana nyinyi hamzikubali, au sababu ni nini?
Unajua ndio kwambia WCB wanafanya biashara eh? Alafu unajua mtu anakuwa anawekeza pesa nyingi. Kwa unapotoa pesa nyingi lazima inapokuja jambo, unajua haya mambo nyewe hamwajui vizuri, kama unasema hizo endorsement sijui unazosema wewe hizo. Zipo ambazo mpaka za milioni 10 zipo, mpaka milioni 5 zipo. Zipo mpaka za bure shekhe. Zipo. Sasa kuna wakati msanii akiwepo sehemu thamani yake inakuwa ni kubwa. Hawezi kuja kutokana na thamani aliyokuwa nayo.